Hii imetulia kweli kweli katika viwanja hivi vya NGUBALU katika kijiji cha Mwawinde, kata ya NUNDULU, wilayani Misungwi. Ila Misungwi safi.
Mwanaume alipofariki, mtumishi wangu hapa alikuwa ni afisa mipango. Fariki yule afisa mipango, yule mama ameanza kumnyanyasa. Na ndio maana na mimi nasema wale ambao watakuja, kwa mfano issue za mirathi, wananyanyaswa na familia, nishaambia, nishaelekeza wanasheria wote wa halmashauri, zile kesi ni za kwao, lazima wazibebe waende nazo mahakamani wakawasaidia hawa akina mama, kwa sababu imeshakuwa ni tabu, ishakuwa kama ni kasumba sasa, kwamba mume akifa mama ananyanyasika. Haijakaa vizuri. Wakati wanatafuta wako na mumewe, wanatabika, wanalala njaa, wewe ukuwepo. Lakini wale ndugu sasa, shangazi, shemeji, inakuwa ni shemeji kweli kweli, shemeji mpaka kwenye mali, wanatafuta ushemeji, haiwezekani.
Kwenye mikutano ya kata, na hapo hatutakuwa na mzaa na yoyote atakayetegea kwenye hili. Sisi kama serikali, sisi kama tumekubali tatizo lipo, lazima tuende mbele. Atakayetuzuia sisi tutakuja kumsemelea kwako, utusaidie kumshughulikia. Kwa sababu kweli mama zetu wamenyanyasika, watoto wetu wamenyanyasika, na tumetaka tuongeze ufaulu, tupunguze mimba za watoto wetu kabla hawajazifikia ndoto zao. Wanakatishwa na watu hapo na wazazi ambao hawajachukua majukumu yao, na hii ni dhambi mbele ya Mungu, lakini pia mbele ya serikali. Sasa sisi kama serikali tumesema hatutakubali, na Mungu mwenyewe hawezi kukubali. Kwa hiyo sisi tumejipanga ngazi ya wilaya kuhakikisha tunakwenda, lakini ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya balozi, wao watakwenda nyumba kwa nyumba.
Wanafunzi wameigiza hapa yanayotokea majumbani, yanayotokea mashuleni na namna yanavyoathiri ufaulu wa watoto wetu. Tungependa pia kuona Misungwi tunakuwa wa kwanza kwa ufaulu wa msingi na sekondari, na mkurugenzi ni kuombe tujiwekee lengo hili, inawezekana. Kwa nini kwa mkoa wa Mwanza tu tusianze kufaulisha? Na kama shida ni penseli, mahitaji hili na watu wanasema wana milioni 5, tuwabembeleze kidogo kupitia kampeni hii. Eneo lingine ambalo tunategemea mabadiliko makubwa ni kwenye makazi bora. Watu wajiwekee malengo ya miaka mitatu minne kujenga nyumba bora kuliko kujenga slopu huku kila mwaka anapata milioni 5 zinaisha kwa wiki 3 kwa matumizi ambayo sio sahihi. Eneo lingine ni mazingira mazuri ya shule. Tumeambia walimu nao wanasakama watoto, na hili mlizungumzie kwamba nyumbani kuna matatizo anaongezewa shuleni. Kwa tuombe walimu nao tuweke mazingira mazuri, lakini tunategemea pia tuwe na sheria ndogo ndogo zitakazosimamia na kupinga ukatili wa kijinsia.
Ukipata mavuno inakuwa balaa. Kwa sababu gani? Wanaume moja wanakuwa na kaya ndogo. Mbili, wanaume anakuambia hivi, wewe hapa, mimi ni mkubwa, leo mimi siwezi kuamrishwa na mwanamke. Ninashauri hapo wanaume wapate na wao elimu ya kwamba mwanamke naye ana haki. Kwa sababu gani? Tunalima, yaani mwaka ukifika mnalima wote wawili, yeye kila siku tena anachenga, nendeni sasa kulima leo, mbona hamkuenda shamba? Yaani ukiivisha tu anakuwa bosi wa chakula. Mimi naona niishie hapo.
Kwa jina naitwa Winifrida Lucas Mayenga. Wanaume wana tabia ya kukwepa wanawake kwenye vyakula. Kama mwanaume umetoka wewe mwanamke, ana uwezo wa kuvunja kufuli kwenye ghala ya chakula na kuiba chakula pasipo kujua mwanamke. Halafu vile vile zile tabia za maongezi ya kuongelea mambo ya wanawake kwenye familia haitakiwi. Kuwa na stori au marafiki wenye uwezo wa kufika kwenye familia, mnakuwa na maongezi ya kuongelea simu
Wanaitwa warembo, anakwambia kwamba wewe umenipenda, anafunua kidogo tu, anakwambia kwamba hapa utatoa shilingi 10,000. Unaona? Alafu anatembea kidogo kidogo, anarudi, anakwambia kwenye titi nyonya kwanza, uone utamu kwanza. Sasa kule kunyonya titi, akili inakuwa tofauti, unaanza kupapasa popote uliko umeficha. Matokeo yake hela hiyo lazima itakwisha. Sasa zamani walikuwa wanaita NZIGE, kulikuwa na mazao walikuwa NZIGE wanashambulia. Sasa walipoona sasa wamemaliziwa hela, wakawa wanasema zimekuja NZIGE bana pale kwa nani, kwa fulani. Mimi nilikuwa na milioni zangu zimeisha zote. Ndio maana jina la kuita NZIGE, maana amemaliza kila kitu. Kwa hiyo ametoka mkono mtupu. Kwa hiyo jamani, sisi tunashauri tu kwamba unapopata mazao nafuu umkabidhi mke wako.
Wanaume, mwanamke anakuja amevaa kasuruali kamejibana kabisa. Mimi nimeuza mpunga wangu gunia 10. Unaona? Hapo kasuruali kama nishawishi mimi niende na huyo mwanamke. Unaona? Ombi yangu na mimi kwanza, wale wanawake wanaovaa vibaya hivyo wapigwe marufuku. Na sisi wanaume ambao tunafanya kuwa na tabia ya kandamizi, na sisi hiyo tujirekebishe.
Si hayo ndio mazoea yetu ya Kisukuma, wanu utafanyaje? Mshaki naye si ametoka nyumbani, labda umemnunulia ng'ombe 5 au ng'ombe 6 au 10, atavumilia tu wa nyumbani kwamba nikitoroka hapa kwa mzazi zitakwenda kutolewa pale ng'ombe, atakuwa na aibu sasa yule mzazi. Tunakimbia mwanamke, labda unamkuta hana sabuni, hana mafuta, unakimbilia kwa mwanamke anayejisafisha.
Sasa kwa nini usimnunulie?
Unajua tu kwamba si wa nyumbani ataishi tu, atafanyaje na watoto wake.
Jamani, sisi wanawake tunateseka, tunateseka jamani, mtusaidie. Wanaume zetu hawatujali wakati wa mavuno jamani, wanakimbilia wanawake wa nje, sisi tunaachwa. Ndio maana mnaona tunashona haya magodoro. Kwa hiyo ombi letu mtusaidie jamani. Sisi basi tu wanapenda wanawake wa nje, nyumbani si hakuna kitu. We angalia, unalalia godoro kama hilo, mwanamke wa nje analalia godoro zuri, utakosa kwenda? Hata we baba utaenda.
Wakipata hela, wengine sana sana wakipata pesa wanaingia kwenye unywaji wa pombe, wanajiunga na labda na unywaji wa pombe sana sana, wanatelekeza miji yao. Unaona, wanaweza kwenda wanaenda kule kunaungana na malaya huko. Kuna watu wanatoka mjini wanakuja kujiuza kwa siku hizi kuna wasichana wanatoka kule wanakuja kujiuza kule, wanasema sisi ni njige. Hawachagui rika, uwe na mvi usiwe na mvi, ili mradi umetoa hela, anakuchukua unakwenda kutenda naye. Hawaangalii cha kwamba wewe ni mzee wa miaka hata 100, ili mradi utoe tu ile hela basi. Sasa baadhi ya wanaume au baadhi ya watu wanatengeneza miji yao kwa sababu hiyo, wanatoka wanakwenda kunywa pombe, alafu wanaanza mambo ya uasherati huko.